Na ubatizo mmoja. Kwa hiyo mimi sio mgeni. Amen, amen. Kwa hiyo mimi niko hapa sio mwanasiasa pale.
Ndio.
Sikukuja kufanya kampeni ya uchaguzi. Lakini nimekuja ili tuweze kuhimizana katika safari.
Amina.
Na neno ambalo nimelileta sio neno ngeni, hapana. Ni lile lile ambalo nalizoea kila wakati, lakini napenda tu tuhimizane katika safari ambayo tunayo kama watoto wa Mungu. Bwana sifiwe sana. Hicho ndicho kimenileta mahali hapa. Labda unaweza ukajiuliza, huyu naye ameleta nini? Hapana, ni lile lile ambalo nalisikia. Ndio maana niko mahali hapa. Kama kuna msomaji mzuri atufungulie katika kitabu cha Luka sura 7 na mstari wa 11 mpaka 15.
Luka sura ya 7 na mstari wa 11.
Luka 7:11 mpaka 15.
Neno la Bwana linasema, baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa.
Nasema namna gani?
Na alipolikaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje, ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye.
Amen.
Bwana alipomuona alimuonea huruma, akamwambia, usilie. Akakaribia akaligusa jeneza.
Amen.
Wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, kijana, nakuambia inuka. Yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema, akampa mama yake.
Amen. Bwana sifiwe sana. Leo tutazungumza neno kidogo, nani ana neno la mwisho katika maisha yako?
Amen.
Amen. Nani msemaji wa mwisho katika maisha yako? Ama ni nani ana uamuzi wa mwisho katika maisha yako? Naamini ya kwamba kila mahali kuna msemaji wa mwisho. Kila grupu, kila nafasi ukiona watu ni wengi, ni lazima kuwe mtu ambaye atatoa neno la mwisho. Hata ukienda serikalini, kuna yule ambaye anatoa neno la mwisho. Hata katika jamii zetu kuna yule ambaye anatoa neno la mwisho. Hata kama mama anaongea, watoto wanaweza wakaongea, lakini kuna yule ambaye atatoa uamuzi wa mwisho. Bwana sifiwe sana. Hata ukienda hospitalini, kuna yule ambaye anatoa neno la mwisho. Unaweza ukafika kwenye hospitali, kuna mtu akakupatia huduma, wanakuambia kwamba wewe utatunzwa hivi. Lakini kuna yule ambaye atakuja kuambia kwamba ikiwa utapata upasuaji, ikiwa wewe utahudumiwa namna hivi, lakini ni lazima kuwe yule ambaye atatoa neno la mwisho. Sijui nani ambaye anatoa uamuzi katika maisha yako. Sijui ni nani ambaye anatoa neno la mwisho katika maisha yako. Nani ambaye umemupa ili aweze kuamua neno la mwisho katika maisha yako. Biblia inasema ya kwamba palikuwa na huyu mama ambaye alikuwa ni mjane. Mume wake alifariki. Na mume wake alipofariki akamwacha huyu mama akiwa mjane, akiwa peke yake na katoto kamoja tu. Nyinyi peke mnajua hali ya kuwa mjane. Hata kama una mali, lakini kunakuwa ule upweke. Lakini kwa vile alikuwa ameachiwa katoto kamoja, huyu mama akaona ya kwamba haka katoto ndiyo tumaini langu. Akaishi na haka katoto ya kwamba kanaweza kakamsaidia. Bwana sifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba muda fulani huyu mtoto akaugua.
Bwana tusaidie sana. Na alipougua muda si mwingi, mtoto akafariki. Bwana tusaidie. Huyu mtoto akafariki. Na alipofariki, katika mila za Kiyahudi, mtu alipokuwa akifariki ni lazima amalize siku za kutosha, wahakikishe ya kwamba amekufa lote lote. Bwana sifiwe sana. Sio kama huku kwetu ambapo mtu akikufa labda leo wanasema kwamba acha tumpeleke moja kwa moja marehemu asinuke wala marehemu asifanye namna gani, na wanaenda wakakuzika hiyo hiyo siku, wala kesho wanakuzika. Kwa mila za Kiyahudi ilikuwa inachukua muda ili wahakikishe ya kwamba marehemu amefariki. Na wakati huyu kijana alipofariki, habari zikaenea kwenye mtaa wote ya kwamba kijana amefariki. Wakaandaa msiba ya kwamba kwa kweli amefariki. Watu wakaja nyumbani kwa ajili ya mazishi, wakaandaa kila kitu kwa ajili ya mazishi. Kama vile tunavyojua hapa, mtu akikufa kama kule kwetu ni lazima uhakikishe ya kwamba ni nini ambacho kimekuua mbele wakuzike. Marekani mtu aweza kafa tu wakampeleka moja kwa moja, ni lazima wafanye utafiti wowote wajue umefariki na nini mbele uende ukazikwe. Na huyu kijana alipofariki wakahakikisha ya kwamba kwa kweli amefariki. Kwa hiyo wakaandaa kila kitu kwa ajili ya mazishi. Wengine wakaenda hata makaburini wakachimba hata kaburi ambapo wataenda kumlaza marehemu. Na wengine huku nyumbani wakiwa wanaandaa mulo ambao watakula hiyo siku, kwa sababu ilikuwa ni desturi. Kama vile sisi wote tunajua, mtu anapokufa ni lazima kuwe kitu fulani ambacho kitafanyika. Bwana sifiwe sana. Walipokuwa katika maandalizi, siku ya kumzika marehemu ikafika, wakamchukua marehemu ili waende kumuhifadhi. Huyu mama kwa sababu alikuwa na uchungu ndani yake, na katika mila za Kiisraeli mwanamke hangelitakikana kwenda makaburini, lakini huyu mama alichukua hatua akasema ya kwamba ni lazima niende nione mahali ambapo watamlaza mtoto wangu. Bwana sifiwe sana. Akaambatana nao akilia kwa uchungu. Wakati walipotoka katika lango la mji, wakakutanana na Yesu anaingia na wanafunzi wake. Bwana sifiwe sana. Haleluya. Yesu anatokezea na wanafunzi wake, anakaribia. Yesu anakaribia, anawaambia ya kwamba shusheni jeneza. Watu wakakuwa wanamshangaa shangaa, huyu ni mtu wa namna gani? Kwa sababu kwa mila ya Kiyahudi sio rahisi mtu kugusa jeneza, kwa sababu walisema kwamba ni unajisi, na Yesu alikuwa analifahamu hilo jambo, lakini akawaambia kwamba mulishushe jeneza. Na walipolishusha, Yesu akagusa lile jeneza akasema ya kwamba kijana, inuka. Bwana sifiwe sana. Na yule maiti akainuka moja kwa moja. Walikutanana na Bwana wa mauti kwenye mlango, na yule kijana akapata uhai. Bwana sifiwe sana. Haijalishi ni nini kimekufa katika maisha yako, tuna Yesu ambaye anaweza yote. Waimbaji wameimba ya kwamba muite Yesu, hata kuzimu inatetemeka wakati unamuita Yesu. Bwana sifiwe sana. Yeye ni Bwana wa mauti, hatishiwi na kitu chochote. Huyo ndiye Yesu tunaye. Akawaambia kwamba inuka, yule kijana akainuka. Bwana tusaidie. Alipoinuka watu wakashangilia. Biblia inasema kwamba watu walianza kushangilia, huku wengine wanasubiria ya kwamba mwili wa marehemu uletwe ili uzikwe. Kumbe karamu inaendelea huku. Bwana sifiwe sana. Wengi walizania kwamba amekwisha, kumbe njoo kwenda kuanza maisha. Haleluya. Haijalishi adui zako wanawaza nini juu yako, Lakini hawataweza. Yesu akiwa upande wako, nani atakakuwa juu yako? Hakuna hata mmoja. Haleluya. Bwana sifiwe sana. Wanashangilia, yaani wengine wanasubiria subiria, mbona wamekawia na maiti? Wakatuma wajumbe waende waangalie ni nini. Nao waliporudia wakafika, walikutana wengine wako katika shangwe, nao wakaingia katika shangwe. Bwana sifiwe sana. Nao wakaingia katika furaha. Huyu Yesu hajawahi kushindwa na jambo lolote. Yeye anafufua vile ambavyo vimekwisha kufa, ndiyo kazi yake. Haijalishi ni nini unapitia, haijalishi ni tabu gani ambayo umepitia miaka mingi, haijalishi ni matatizo gani ambayo umepitia, Yesu yupo. Yesu yupo. Yesu yupo. Yule ambaye ameshinda mauti na kifo, yeye yuko upande wa kuume na anatuombea kila wakati, na anahakikisha ya kwamba huyu ni mwana wangu na sitamuacha. Haleluya. Yesu yupo. Yesu yupo. Yesu anaweza yote. Nakuja kukutangazia, hata kama daktari alisema, acha Yesu naye aseme, acha watu wakuseme, Jehova hajasema juu yako, acha watu wapige kelele juu yako, Masia hajatamka kitu, acha watu wakugambe, acha watu waseme nini, lakini Yesu hajasema neno la mwisho katika maisha yako. Ni nani anaamua katika maisha yako? Nani ana jambo la mwisho katika maisha yako? Ni nani? Ni nani umemupa ili aweze kuamua katika maisha yako? Bwana sifiwe sana. Ni nani? Mwachie Yesu awe muamuzi wa maisha yako. Mwachie Yesu aamue katika ndoa yako. Mwachie Yesu aamue katika biashara yako. Mwachie Yesu aamue katika huduma yako. Ndio utaona mkono wa Mungu. Yeye hajawahi kushindwa. Huyu ndiye Yesu ambaye tunaye muinua. Bwana sifiwe sana. Nitamalizia na ushuhuda fulani, ni mfupi tu, na naupenda sana katika maisha yangu huu ushuhuda. Huko Marekani huwa sisi tunakuwa na majira, kunakuwa wakati ya kipwa na kuna wakati ya barafu. Yaani barafu zinaanguka kweli kweli, inakuwa ni hatari kwa kutembeza. Sasa siku moja niliamuka asubuhi saa 10 za asubuhi, asubuhi na mapema kabisa, nikienda kwenye shughuli zangu. Kuna mahali natembeza ni masaa 4 na kurudia nyingine masaa 4. Sasa nilikuwa katika mwendo wa kasi, kwa sababu mahali nimetoka hali ya hewa ilikuwa ni nzuri, yani barabara ilikuwa ni nzuri, ni safi. Kumbe mahali niko najielekeza barafu ilianguka na sijui, kwa sababu huko nilitoka uwezo ilikuwa ni safi. Yaani niko kwa mwendo wa kasi ili niharakishe nikachukue bidhaa zangu na kisha nikarudi nyumbani. Nilipokuwa nikitembeza gari, nikadumbukia sehemu ambapo barafu ililala iko inaanguka, tena ile ya uterezi. Yaani barabara inatereza kabisa, na niko kwenye spidi ya hatari. Nilipofika pale, gari langu likazungushwa, likazungushwa, likazungushwa kwa kasi kabisa. Yaani nikaita Yesu, Yesu, jinsi wananizungusha na jinsi vile ninavyoita Yesu, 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 Yesu. Nikasikia mtu akaniambia fumba macho. Nami nikafumba macho kabisa, nikasema Mungu, hapa kwenye utanibeba sina, na kwa sababu nilikuwa naona tu ni kifo. Mtu ananiambia fumba macho, nikafunga macho. Wakati nilipofunga macho, nikakuja jikuta gari wamelitoa, wamelitupa huko kabisa mbali. Akaniambia fumbua macho, nikafungua macho. Nikajiangalia. Nikajikuta niko mzima. Bwana sifiwe sana. Wazungu waliokuwa nyuma yangu, kwa sababu waliona gisi gari ilikuwa banayumbisha, Wakakuja huko chini wakaangalia ikiwa niko mzima. Wakaniuliza, je, umepona ama hujapona? Bwana asifiwe sana. Mungu akiwa upande wetu, hakuna atakayekuwa juu yetu. Bwana asifiwe sana. Waliita polisi, akaja akachunguza, gari ni nzima wapendwa. Hakuna kitu chochote kilipondekana, hata kioo, hata nini. Hakuna. Sikuchubuliwa hata kucha wala nini. Nilitoka nikiwa mzima na uzima wangu jinsi nilivyo. Kama unacheza na hili jina la Yesu, ucheze na mtu mwingine, lakini usicheze na Yesu. Na walio na Yesu siwachezee. Bwana sifiwe sana. Mtu anaweza akakuonea kwa sababu anakuona jinsi ulivyo, hajui kile ulicho nacho ndani yako. Bwana sifiwe sana. Tuna Yesu ambaye anaweza yote. Mimi nakuambia habari hizi za huyu Yesu kwa sababu hiyo wakati nimemuona kwa hiyo ajali, sio kwa uwezo wangu, sio kwa nguvu zangu, lakini ni Yesu ndiye amenitoa pale. Ndio maana nataka nikwambie, sijui katika maisha yako nani umemupa awe mwamuzi wa mwisho. Ni nani? Acha Yesu aamue. Acha Yesu awe msemaji wa mwisho, aongee neno la mwisho katika maisha yako. Na Mungu atubariki, na Mungu alibariki neno lake. Amen.
Pigia Yesu makofi na jamani, chapia Yesu makofi na vigelegele tena. Amen. Wangapi wamefurahia neno la Bwana? Huyu Bwana.